TV3. TV3. Game on.
Naam, kama unavyoona hapa ni dimba la Benjamin William Mkapa kuelekea, ikiwa ni masaa machache tu kuelekea ufunguzi michuano ya AFL, Simba dhidi ya Al Ahly. Simba akiwa hapa nyumbani dimba la Benjamin Mkapa, na kama unavyoona ni mashabiki wakiwa kwenye mstari rasmi kuingia uwanjani kuwatafuta siti zao, nafasi zao kwa ajili ya kushuhudia mtarange huo ufunguzi. Kuna viongozi mbalimbali ambao watashuhudia michuano hiyo, na hapa nazungumza na baadhi ya mashabiki sasa kujua hisia zao kuelekea michuano hiyo. Habari yako baba?
Jema, kwema.
Kwema za wewe?
Shwari, mambo.
Naona umeshawasili dimba la Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya kuingia uwanjani kushuhudia mchezo huo. Tuambie labda hisia zako, unaiangalia vipi mchezo huo kuelekea mchezo huo?
Mchezo leo ushatoboa Simba tayari. Mambo yako vizuri tu. Watu wawe na amani tu.
Kabisa. Kabisa.
Watulie, tunawakilisha taifa letu vizuri na mambo yako vizuri. Tashinda leo.
Unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika hadi muda huu?
Wawai mapema tu, mambo yashakuwa moto.
Okay, shukrani sana, shukrani sana. Na tunaendelea pia kuzungumza na wengine, tuangalie kuna mwananchi hapa amekuja kushuhudia mchuano huu. Habari yako?
Mambo shwari.
Poa, mzima. Naona umewasili kuwashuhudia sasa.
Ndugu zangu bwana.
Umekuja kuwa support. Na kwa nini umekuja sasa?
Nimekuja kuwapa sapota.
Hamna, uangalii ni kitu gani unafanya nini, hauna ubaguzi wote.
Sina ubaguzi, mimi si mwananchi na wao ni wenye nchi.
Karata yako naitupa wapi?
Simba anashinda.
Kabisa.
Simba anashinda. Goli 1-0.
Shukrani sana, shukrani sana. Jamani, mmependeza. Upo na nani? Ehe, labda leo tuambie sasa kikosi. Nimeona, nimesikia.
Yani amezungumza yale mubashara, ni nyonga mkaliaini, amezungumza yale yale ya chumbani.
Labda sasa tuangalie hapo baadaye huo mchezo. Unampa Simba asilimia ngapi?
Jamani. Ngoja kwanza. Mke wangu huyu ana mapenzi. Unasema
Unampa asilimia ngapi Simba mnyama?
Simba. Simba mimi nampa asilimia zote, 100%, siupo kwake.
Yuko na Mwarabu lakini.
Kuwa na Mwarabu si tatizo, Mwarabu kwake. Simba naye kwake analingia kwake, Mwarabu kwake, kila mtu acheze kwake. Ashinde magoli yake. Si unanipata? Yani kuwa Al Ahly yeye bingwa, yeye ni bingwa kwake. Ni bingwa mara 60, mara 128. Si unanipata? Ni kwake. Hii ni ardhi ya Tanzania, hii ni ardhi ya mnyama Simba. Mnyama Simba nadhani unaelewa. Amefika kileleni. Umeona mpaka hii leo. Umeviona hivi? Kuna vitu vizito. Kuna vitu vizito. Mama mwenyewe anajua kwamba kuna kibegi. Hawe hujui?
Ungeona, labda tungeona. Tungeona.
Basi ndio nikwambie kwamba leo Simba anapambana kwa nguvu zote. Tunahakikisha mashabiki tunakaa pale pale tulipokaa.
Acha wewe.
Sana.
Na labda wanatupia goli ngapi katika mchezo wa leo?
Hilo swali mimi nikizungumza nitakuwa yani mimi nitakuwa muongo.
Naona mmewasili ndani ya uzi wa mwananchi tunasema.
Mwananchi, mwananchi. Sasa uzi wa nini WBS? Unaona uzi wa wananchi. Unababaika nini? Uijui Yanga? Sasa kumbe unababaika nini?
Naijua. Hapa sasa mmekuja kushangilia au kuzomea?
Of course sisi ni wana tunapenda, tupo familia ya mpira na upenda mpira, umenielewa? Sisi labda wewe ndio mgeni na sisi. Sisi kila mechi huaga tunakuaga. Simba cheze na nani, iwe kwenye ligi iwe wapi je wapi. Leo tumekuja hapa tumekuja kuangalia mpira, umenielewa? Tumekuja kuangalia mpira na afu sitoshe upande wa pili. Sisi hao Al Hilal tunakutana kwenye mechi ya kwenye hatua makundi klabu bingwa, umenielewa? Kwa lazima uje kumwangalia mpinzani, yani mpinzani wako ana udhaifu gani, kapungukiwa wapi, yuko vizuri maeneo gani. Ndio maana kuja kuangalia mechi ya leo na ina umuhimu kwetu sisi.
Kwa wale watakapofanya vizuri Simba lazima muwape maua yao
Simba kufanya vizuri, labda kufanya vizuri, nazungumzia kufanya vizuri kwa vipi yani?
kwenye mchezo wa leo.
Kwenye mchezo Simba 100% Simba anashinda kutokana na Hilal kwa Simba ana matokeo kwa uwanja wa nyumbani. Kwa sisi ambao tunapenda mpira, umenielewa? Na kizo sisi tunafuatilia mpira. Ila solution ni kumtoa, umenielewa? Sisi tumekuja hapa kumfunga hapa, Hilal anafungwa hapa. Moja Simba atapata hata mbili. Je, utamtoa? Hiyo kumtoa ndo swala lingine.
Kushinda ni lingine na kumtoa
Kuna kumtoa swala lingine. Simba kushinda hapa anashinda. Kwa sisi tunajua mpira na tunafuatilia Simba, tunafuatilia Hilal kwa michezo ya karibuni hapa nyumbani. Al Hilal uwanja hapa ana matokeo nao, umenielewa? Kwa hapa Simba leo atashinda. Je, kumtoa hilo ndo swala lingine.
Movich kama Movich. Wewe sasa labda umekuja kutazama huu mchezo, unampa Simba asilimia ngapi?
Za ushindi 90%.
10.
10 nampa mgeni kwa sababu Simba yuko nyumbani, ana mashabiki wengi, uwanja huu kalala nao miaka yote hapa. Kwa hiyo ana kila sababu ya kufanya vizuri. Of course mchezo utakuwa mgumu kwa sababu usajili wa Al Ahly sasa hivi ni usajili mzuri sana. Wana winga yule ambaye mimi nampenda sana, Tau. Kwa hiyo Nakuja kuiangalia Simba ambayo Robertinho anasema tucheze kwa kasi, tukimbie. Unakutana na timu ambayo nao wana winga za kukimbia. Ile game pale kwetu sisi watu wa mpira tunapenda kuenjoy sana kwamba tuone kwamba okay, nani atakuwa yuko vizuri kimbinu kumdhibiti mwenzie, na kama Simba atafanikiwa kumdhibiti Al Ahly ni ishara tosha kwamba unaweza ukafanya vizuri zaidi kutoka pale robo finali na kuingia nusu finali, wimbo ambao wana Simba wengi wanauimba na imekuwa ndoto kubwa sana. Kwa hiyo ili uweze kufika kule, ukikutana na timu kama hizi unajizuia vipi, unacheza vipi, unapata vipi matokeo, na lengo kubwa ni kumtoa huyu Al Ahly. Lakini so far huyu mtu ambaye tunaenda kucheza naye hata sisi pia. Kwa hiyo hii mechi itatumia kumwangalia anapokuja katika viwanja vya away, anachezaje Al Ahly, anazuia vipi, anafanya vipi, ubora wa kikosi chetu Simba kama atafanikiwa au kama hatafanikiwa, je, na sisi kwa ubora wa kikosi chetu tutafanikiwa vipi, na kama tutaenda kufanikiwa tutumie silaha zipi? Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa ina majibu mengi sana. So far tuendelee tu kusubiria game. Na nimeona wana Simba wamekuja kwa wingi, waendelee kushangilia timu yao, kila kitu kitakuwa kizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Kilemba chako na ifunguo ina uhusiano gani na mpira huu?
Sina, kwa sababu nilikuwa sijaulizwa swali hilo, niliulizwa nampa matokeo asilimia ngapi Simba, lakini chanzo cha kuvaa hivi ni nini? Mimi nimevaa hivi kwa sababu katika kumbukumbu yangu umri nilionao mimi, kwa mara ya kwanza naangalia Simba na Yanga wanashiriki michuano ya kimataifa kwa hatua ngazi ya makundi. Toka mimi nizaliwe mpaka naona hivi. Hawajawahi kucheza Simba anacheza makundi, Yanga anacheza makundi. Haijawahi kutokea. Siku tunaenda kucheza pale Chamazi, niliwaambia waandishi wa habari kwamba mimi Simba anacheza kesho, Yanga anacheza jana. Yaani Yanga anacheza kama leo, Simba akacheza kesho yake. Nikasema Simba anacheza kesho kwa sababu mwandishi wa habari ni hivi hivi swali kwamba vipi mwenzio unamuombea, akasema kwa kuwa Simba Yanga ameshafuzu, Simba namuombea fuzu ili tupeleke timu mbili klabu bingwa makundi. Tumefanya vile na nikatangaza Simba akifuzu tu atoe makundi, na hapa kumsapoti hata kama nitaonekana msaliti. Michuano ya kimataifa mimi Simba nitamsapoti, na mechi zote Simba atakazocheza hapa nyumbani nitafute jina langu ndio hili, utakuja kuniona mechi zote anazocheza.
TV3, TV3, game on.